Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Afrika AFCON 2019 kwa wakubwa sasa, tuachilie mbali kwa vijana. Sasa imeweza kufuzu kushiriki michuano ya AFCON baada ya kushinda mchezo wake wa mwisho mbele ya Uganda kwa mabao 3-0, mchezo ambao uliweza kushuhudiwa jijini Dar es Salaam hapa dimba la Taifa. Sasa kupatikana kwa mchezo huu wa kimataifa wa kirafiki ni sema kutimiza tu ahadi ambayo imewahi kutolewa na katibu mkuu wa shirikisho la soka nchini TFF si mwingine Wilfred Kidao, baada ya shirikisho la soka barani Afrika kupanga makundi ya fainali za Afrika 2019. Sasa tumsikie Wilfred Kidao akiweza kufunguka kwa upande wake namna ambavyo swala hilo lilivyo, wameliweka namna gani hasa, akiweza kutolea ufafanuzi hapa. Lakini jana kwa uchache tuliweza kupita nayo hii taarifa kuhusiana na msemaji wake afisa habari wa shirikisho hilo. Leo hii akifunguka zaidi Wilfred Kidao kuhusiana basi na mtanange huo.
Kikubwa maandalizi, lazima ucheze na nchi moja ya Afrika Magharibi ambayo inakuwa na staili kama Senegal. Kwa hiyo ni vizuri ukipata Ghana, tukipata Kameruni ni muhimu, lakini unapokuwa na timu kama Algeria, maana yake unatakiwa upate mechi kati ya Morocco, mechi kati ya Misri. Kwa sisi kama TFF tutakaa na kocha kwa ajili ya program sasa, kwamba yeye atakuwa amependekeza nchi gani na sisi tutafanya jitihada zote kuhakikisha kwamba mwalimu programu yake tunaitekeleza, ili tunapoenda kushindana basi tuwe na maandalizi ambayo yanaendana na uzito wa mashindano.
Haya, tuwe na maandalizi ambayo yanaendana na uzito wa mashindano, ndivyo ambavyo ameweza kubainisha hapo vizuri kabisa. Si mwingine weza kumsikia Wilfred Kidao hapo akifunguka akisema maandalizi yanahitajika zaidi kuelekea katika mchezo huo. Omar Badi, mchezo wa kirafiki unaweza kuwa sahihi sana kwa timu ya taifa ya Tanzania.
Ya, unajua unapopata mchezo wa kirafiki kutoka katika timu ambao unaendana kukutana katika nao mashindano ni jambo zuri sana, kwa sababu unaweza kuangalia jinsi gani unaweza kupata maandalizi mazuri kutokana na mchezo wa kirafiki unaweza kupata, kwa sababu unapozungumzia timu ya taifa ni muunganiko wa wachezaji ambao wanacheza katika ligi tofauti tofauti duniani. Kwa hiyo kocha kama kocha anatakuwa atumie nafasi ya kuweza kupata mechi nyingi za timu za kirafiki kuhakikisha anajenga chemistry nzuri katika timu ya taifa ya Tanzania, kwa sababu tunaweza kuona baadhi ya matokeo ambayo tunaweza kuyapata kuelekea katika kufuzu katika michuano hii ya AFCON ni baadhi ya timu ambazo tunaweza kucheza nazo ni timu ambazo zipo tayari imeshapata nafasi ya kufuzu kuelekea nchini Misri kwa katika AFCON hiyo. Lakini sasa tunaweza kuenda kupata washiriki ambao wanashiriki katika michuano hiyo ya AFCON wanaoendana na aina wapinzani tunaenda kukutana nao moja kwa moja. Itakuwa ni jambo zuri sana kwetu sisi kuweza kuhakikisha tunaandaa kikosi chetu kuweza kuona kwamba nini tunaenda kukipata katika michuano hii ya AFCON mwaka 2019 inayopigwa huko nchini Misri. Lakini kubwa zaidi ambalo kwa Tanzania ambalo tunakuwa tukiwa katika akili yetu, lazima tuhakikishe kwamba tunapotafuta michezo hii ya kimarafiki tutafute timu ambazo zina changamoto sawa na zile ambazo tunaenda kukutana nazo katika mashindano, kwa sababu tumeweza kuona katika michuano ya vijana inaendelea nchini hapa Tanzania, tumeweza kuona vijana wetu walikuwa wanapata baadhi ya michezo ya kirafiki mingi sana wameweza kucheza, lakini tunaweza kuangalia washindani ambao walikuwa wanakutana nazo katika michuano ya kirafiki na washindani ambao wameweza kukutana nao katika michuano hii ya AFCON imekuwa ni vitu viwili tofauti, ambao tumeweza kuona kwamba katika michuano ya kirafiki ambayo tulikuwa tunaweza kucheza tunaweza kupata matokeo mazuri sana ambayo yalikuwa yanawaridhisha Watanzania wengi kuamini kwamba tunaweza kupata kitu chochote kile katika michuano hii ya vijana. Lakini pia tumeweza kuona sasa katika kuja katika michuano yenyewe aina ya washindani ambao tumekuja kukutana nao ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba timu ya taifa Tanzania tumecheza ni watu wazima ambao ni wachezaji ambao tunaweza kusema ni matured player ambao tayari wameshapata experience ya kutosha katika mpira wa miguu. Kwa hiyo unaweza kusema tunaweza kupata michezo mingi ya kirafiki ambayo itakuwa ni mikubwa kwetu na itaweza kuongeza kitu katika timu ya taifa na tutaweza kupata matokeo mazuri kule nchini Misri.
Haya, msikilizaji mwenzangu huyo Omar Badi, wewe unazungumza kitu gani hasa kuhusiana na hilo ambalo umeweza kulisikia hapo? Tutakuja kupatia taarifa hapa kuhusiana na vijana wale, mambo yalivyo na mengineyo yote. Endelea kuwa nami hapo vizuri kabisa. Sasa tuangazie taarifa nyingine, na hapa tuiguse basi ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa michezo ambayo inataraji basi kuendelea. Kwanza kubwa zaidi ni kuhusiana na mchezo ambao unakwenda kupigwa siku hii ya leo, ambapo hapo ni face to face Biashara United dhidi ya Wekundu Msimbazi Simba. Kocha anazungumza vipi? Lakini meneja kikosi cha Simba Patrick Rweyemamu ameweza kuzungumza nasi hasa kuelekea katika mchezo huo. Je, mambo yako vipi? Wamejiandaa namna gani hasa?
Kuhakikisha basi wanatoka na ushindi katika mchezo huo ambao unakwenda kupigwa siku hii ya leo majira ya saa 10 kamili jioni. Tumsikie hapa akiweza kufunguka kuhusiana na swala hilo kwa uzuri kabisa, pasi hata kupoteza wakati wa mambo.
Musoma na tumepata mapokezi mazuri mazuri kwa maana ya wingi wa watu, kwa mazuri kwa maana ya mapokezi yenye ubora wa kiwango cha juu. Tunashukuru na tunawapa asante sana wana Musoma. La pili ni kwamba tumetoka mjini Mwanza salama salmini na hapa tulipo tumefikia Musoma. Wachezaji wote wana hali nzuri, hatuna matatizo ya mchezaji yoyote mwenye kiafya, kimwili wala kiakili.
Haya, aweza kumsikia Patrick Rweyemamu huyo akiweza kuzungumza. Hayo ni masuala mawili, lakini mengineyo vipi hasa, una yapi kuhusiana na mchezo huu?
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Fumbua TV.